Okay, on to the next one, tuko na Mama Kimbo. Huyu ni mama yake mkwe na Barnaba. Unaweza kumuita Mr. Muhammad right now. Mama yake na Raya the Boss mwenyewe maarufu kama Mama Kimbo, ambaye leo amekuja kuwajibu walimwengu wote wanaomsema vibaya kuwa wamemuendea kwa mganga Barnaba ili aweze kubadilisha dini na kumuoa mwanae. Kwani tatizo liko wapi jamani? Kwani mwanaume akibadili dini kwenda kwa mwanamke ni kosa? Tuko na Mama Kimbo anatuchana na anatuchania wale walimwengu ambao wamekuwa wanamzushia maneno kwamba wamemuendea kwa mganga Barnaba.
Kwanza niseme kitu kimoja. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Ukimwamini Mungu kila kitu chako kitafanikiwa. Hasa mimi nilisimama kwa Mungu. Unajua ndoa ni jambo la Mungu, ni jambo la kheri. Sasa siku zote ukipigania jambo la kheri, Mwenyezi Mungu lazima atakutakabalia tu. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa kwenye jihadi, nilikuwa napigana jihadi. Umenielewa eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasikia jihadi yangu kwa sababu ilikuwa ni jambo la Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Sasa Mwenyezi Mungu kafanya mambo yake mwenyewe inavyokuwa. Barnaba sikumshawishi mimi kubadilisha dini na wala siwezi kumshawishi Barnaba kubadilisha dini kwa sababu ye amezaliwa na mtu mwingine na amelelewa na mtu mwingine. Mimi siwezi kumlazimisha Barnaba kubadilisha dini, wala hakuna mganga anayeweza kumlazimisha Barnaba kubadilisha dini hata siku moja. Anayeweza kubadilisha dini mtu ni Mwenyezi Mungu. Isipokuwa binadamu wengi hapa duniani wamejaa imani za kishirikina. Yaani hicho tu ndio kinachowakosti binadamu. Sasa hivi mimi nimekuwa mwanga wa dunia. Mimi sasa hivi nimekuwa mwanga wa taifa. Dunia nzima naonekana mimi mwanga sifai.
Ndio wanasema unaroga.
Lakini mimi uwanga nimeukubali. Kwa sababu kama kuwanga nimemwangia Mwenyezi Mungu wangu ili anifanyie nusra kwa mwanangu. Kwa hiyo sawa kabisa, nikiwanga, nikiroga, nikipaa, potelea mbali, wala sijali, wala hakuna hata kitu kimoja kinachonigusa wala kunikereketa wala kunishawishi kitu chochote nikasirike wala nini. Kwanza ndio kwanza naona raha, wananipa ustaa. Sasa hivi Mama Kimbo aitwa mwanga na wastaa. Sababu kishazungumza Mama Kimbo mwanga, Barnaba karogwa na Mama Kimbo, ushanitaja ushanizungumzia, wanipeleka mjini hivyo. Mimi sina hata wasiwasi, waongee wanavyotaka kuongea, lakini bora Mwenyezi Mungu kapanga, ndio hivyo. Alafu kuja nikwambie kitu kimoja. Hivi unaweza ukamroga mwanamme halafu usimuheshimu, ukamroga mwanamme usimpende, ukamroga mwanamme usimsikilize, ukamroga mwanamme usimuonee huruma, ukamroga mwanamme usimzibie siri zake. Hivi mwanamme kama huyu hata ukimroga hizo dawa zitashika?
Haziwezi kushika.
Haziwezi kushika. Lakini Raya ni mwanamke anayetakiwa kuolewa, aliyelelewa katika maadili ya mwanamke wa Kitanzania. Kwa hiyo lazima aolewe kwa sababu ni mwanamke. Raya ni mwanamke kalelewa, na siku zote malezi hayaji ukubwani, malezi yanaanza utotoni. Toka unapozaliwa kwenye tumbo la mama yako, unavyoanza kulelewa toka tumbo ulipotoka duniani mpaka unapokuwa, ndio pale unapojengwa. Sasa Raya mimi sikumjenga leo wala jana. Raya mimi nimemjenga toka nilipokuwa nikimlea. Ndio nimemlea Raya, nimemjenga Raya. Ndio maana unaona Raya anapenda ndugu wa Barnaba, Raya anapenda watoto wa Barnaba, Raya anampenda Barnaba, na kila mtu anajua. Sasa hakuna mwanamume ambaye hapendi kuoa mwanamke anayempenda. Nani ambaye hapendi kuoa mwanamke anayempenda? Wewe upendi kuoa mwanamke anayekupenda?
Anapenda we.
Wewe ukipendwa huoni raha?
Raha.
Sasa kwa hiyo Barnaba kapendwa, kapendwa na analelewa kama mtoto. Anaengwa engwa Barnaba, hana stress yule. Anaandika mziki wake vizuri sasa hivi. Hana stress kabisa kwa sababu kishakuwa official kwa Mama Kimbo.
Lakini pia Mama Kimbo ametoa ujumbe hapa kwa vijuso wale walimwengu wote wasiopenda penzi la mwanae Raya the Boss pamoja na Bwana Muhammad mwite Barnaba. La kwenu hilo.
Na mimi nimeshawapa baraka zangu zote. Najua kesho kutwa tuko katika heka heka za ndoa. Ndio tena wajiandae. Wale ambao wenye chuki, wenye hasadi, wenye roho mbaya, watafute vitanzi mapema waviweke. Sababu watajitundika hatari. Sababu kwenye pete umetoka mapovu, kwenye ndoa itakuwaje? Na ndio Mama Kimbo kishaanza kuandaa shughuli, vigoma vishaandaliwa bibi. Ha! Mama Kimbo na vigoma vyangu mjini, mji utarindima huu. Ha.
Mama yake Raya the Boss.
Mimi ndo mama yake Raya the Boss OG kabisa, Mama Kimbo pambe piskali ya buza.
Wewe
Tena
kwake na
Barnaba Bwana Muhammad Elias Inyas. Una jingine au umemaliza?
ndoa lini?
Soon ndo tupo katika vikao. Singo taradadi mjini singo. Kuna singo ya Kitanga inayokuja.
Ya mwanamke wa Tanga mwenyewe, mpwani mdigo oji wa Mwarongo.
Tunaomba tufahamu kitu kimoja. Walimwengu watamani kujua kitu kimoja. Imekuwa ni tofauti sana kwa mahusiano ya Barnaba mpaka kufika kwa Raya the Boss na kuamua kufanya maamuzi makubwa na mazito. Cha kwanza kubadilisha dini, cha pili kumuoa. Tunatamani kusikia kutoka kwa mama mzazi wa Raya the Boss, umemjenga vipi Raya? Pengine kuna wanawake wengine wanaweza kujifunza kupitia malezi ambayo ulimpa Raya, na wao wakapata wanaume, wakapata mume, au ukatokea wanaume pia wakabadilisha dini kwa ajili yao.
Hayo sasa mambo ni ya secret. Hizo ni siri zangu. Mimi ni kungwi, mimi ni somo. Mimi nafunda na singa mabibi harusi, yani mambo yote package za bibi harusi zote zile package za bibi harusi mimi natoa. Na sifundi mtu ambaye hajaolewa. Nafunda anayetaka kuingia kwenye ndoa na mwenye ndoa yake labda yenye mgogoro na kwenda kumpa ushauri. Na ninapotoa ushauri sitaki awepo mwanamke tu, nataka mwanamke na mwanamume kwa pamoja, wote niwape ushauri. Sababu mapenzi ni ya watu wawili, mapenzi sio ya mtu mmoja. Watu wanafikiri ndoa masiara. Ndoa sio masiara nyinyi. Ndoa. Ndoa kuna vitu vikubwa ndani ya ndoa. Kwanza ukishajua neno ndoa, lile neno ndoa lina herufi 4 tu. Ukitoa moja pale inakuwa ni doa. Sasa ile ndoa ile, unaweza kufikiri ni mchezo mchezo, lakini si maskhara ndoa, si maskhara. Sasa Raya aambiwa mbaya, Raya aambiwa sijui hana bahati, hafanani na Barnaba, lakini ndio tayari kishakuwa mchumba wa Barnaba na ndio anaolewa na Barnaba huyo mbaya, lakini huwezi kujua uzuri wake ni upi, na uzuri wake wewe huwezi kujua. Uzuri wa Raya anaujua Barnaba.
Raya akiachika Mama Kimbo sio ataificha wapi sura yake?
Mimi na anachika vipi sasa kwa mfano? Anachikaje? Hivi ndoa ikuvunjike vunjike tu kibasiara masiara hivi hivi. Basi labda siku ndoa ikivunjika basi itakuwa Mungu kapanga. Lakini kwa sababu yeye ndo kaitaka hii ndoa, nafikiri atailinda inshallah. Lakini mimi ninachotaka tu kuwashauri duniani, yani hapa wananchi wote, msiwaze ushirikina. Kila kitu kinawezekana chini ya jua. Na Mwenyezi Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Ukimlilia, ukimuomba, ili mradi tu usimlilie unataka kwenda kuchukua mume wa mtu. Usimlilie unataka kwenda kutia mtu matatizo ili upate ufaidike wewe. Hapana. Pigania cha kwako. Raya alimpigania Barnaba, alikuwa ni wa kwake, akumkuta na mke pale. Kwa hiyo kapigania cha kwake. Ndio maana Mwenyezi Mungu kamkubalia mara moja na kafanikiwa. Inshallah ndoa itakuwepo.